Kuna kitu kinaweza kikabadilika mtu akiwa na gari mpya kwani?
No.
Jamani.
Hakiwezi kubadilika, lakini pia inakuongezea kitu kidogo.
Kwenu nyinyi, mimi kwangu ni yule yule, nahisi magari ni assets tu ambazo ni mali unaweza kufa hata sasa hivi ukaziacha. Which is Johnny ana discover I've ever here atoshe kukuta. Napanda miaka yote ana bima inafunguka inafunika sijui nini. Na clown na hiyo hayo. It's normal tunatafuta assets kwa sababu kwamba kesho kesho kutwa imetokea tatizo kweli la kusema unahitaji milioni 10. Huwezi kwenda kumgongea mtu. Unajua una assets, una mali ambazo unaweza kuziweka hata bondi. Unaweza kusema mimi ninaweka sokoni kwa sababu labda mama yangu iko na hali ambayo inahitaji pesa sana. Lakini tunafanya kwa ajili ya umaarufu. Sio kama mtu atuogope au ituweke juu. Kwa juu ni Mungu bro. Unaweza ukafanya vitu vingi afu usiwe juu wala nini.
Hiki kati ya unafiki na mtu akikusifia, oh, kipi hapo ambacho nakiona ni sahihi?
Bibi we chochote anachoona yeye kwake kinamfaa kuniambia. Hata akija kiniambia ni Gigy unanuka kwa hapa, mimi basi kaa mbali, unaelewa? Akaja kaniambia sijui Gigy wewe ni very stubborn, naambia yes and don't try me. Yaani inategemea unakujaje. Ukiniambia Gigy una roho nzuri, naambia ya. Au naambia no, kwa sababu siishi kwa ajili ya credit au mention kutoka kwa mtu eti wewe uko hivi uko hivi. Mimi najua nilivyo. Haiwezekana sijui nilivyo, naishi kwa sababu Mungu ndo kaniumba hivyo. And that is it. That is enough for a person to live. Opinion za watu zinaua bro.
Gigy, wewe uko mtu fulani ambaye uko real sana, yani kama ni sio sio, kama ni ndio ndio. Kinachoendelea sasa hivi kwenye music ya Bongo Flava, yani watu kugombania trending pale, unaona kwamba akiwa kuna trending sasa ndo anakimbiza.
Gombania trending.
Wanagombania trending pale.
Ndio biashara bro. Sasa utasema yani kama ndo mimi nimetoa nyimbo, naona kabisa Johnny katoa nyimbo naye kali. Naona leo ndo muda watu wanasikiliza. Mbona wamesikiliza Johnny, naona ndo muda wangu wa kutoa kwangu. Sababu watu wameipa muda na umakini. Attention. This is business. Kama unakuta Kariakoo, mwamba anauza chips, anauza chips, anauza chips, anauza chips. Ila uwezi amini chips na tofauti. Unaenda Jumatatu, yani zote na zote zinaisha. So it's matter of mshabiki anataka nini, msanii anampa anachotaka. Na ni Tanzania ndo mnaweka hiyo mambo ya sijui wanagombania kiki. South Africa unakuta nyimbo moja ina vocalist, ina Tyler ICU, ina sijui Terrori, unakuta sijui ina Kamo Mphela. People combine their energy together for industry. So mimi naona kama ndo wamejipata yani bro. Naona kama du sasa hivi watu wanaua. Yani wamejipata. Yani mimi naona like no, huku Marioo katoa ngoma sijui na nani? Na Kiba. And huku Diamond katoa nyimbo na Jux. This is a different type of music. Tofauti, ila wewe sikiliza. Utajua hujui.
Kwani kati ya ngoma ya Jux na Diamond Enjoy na ngoma ya Alikiba na Marioo Sumu, ipi ambayo umeitegea sikio sana?
Hamna alotega sikio hata mmoja.
Kwa nini?
Mimi msanii nasikiza tu muziki mzuri. I'm not shabiki bro. You know what is the best. I don't know. Me, I just feel music is nice. Period.
Kwani usikilizi muziki kabisa wa wasanii wenzio?
Nasikiliza ila sina opinion yako. Yaani akili yangu na yako haifanyi kazi sawa. Mimi nawajua nakula nao. Kuna muda kama leo anaweza tu astaghfirullah kajamba pu kama si kamba na chafya pa. Namjua sana. I can be shabiki, I'm the friend. I'm like yo, wameua. Wameua wote. Jux ni mwanangu kinoma. Diamond ndo sitaki kuongea Alex. So I'm like yo, these people combination. I got love, hate is for people. Mimi sina.
Spotlight.